Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa kupata taarifa zinazotokea huko Mashariki ya Kati katika kile kinachoendelea baina ya Israel na wanamukawama wa Palestine, vile vile wanamukawama wa Lebanon Hizbullah, ambapo mapambano yanaendelea, na bila kusahau kuwa mauaji ya Gaza bado yanaendelea, Wafalestina wakiuliwa na Mayahudi. Taarifa nyingine tuliyokuwa nayo ni kwamba askari kadhaa wa Israel wameangamizwa katika mashambulizi yaliyofanywa na Hizbullah katika kulipiza kisasi cha kile kilichotokea tarehe 17 ambapo vifaa vya mawasiliano vililipuka na kuua baadhi ya wana Hizbullah. Kadhalika tuna taarifa ya viongozi wa dunia kujadili swala la Gaza, Ukraine na Sudan, na vile vile UNO, yani Umoja wa Mataifa umeitaka serikali ya Kizayuni ya Israel kuhakikisha kwamba inaondoka katika maeneo iliyoweka serikali haramu ambayo ni maeneo ya Palestine, ikayachukua na kuyafanya kuwa ni Israel, jambo ambalo ni kinyume cha sheria, ni dhulma kwa Palestine, na hilo pia ni miongoni mwa taarifa tuliyokuwa nayo. Wanajeshi kadhaa wa utawala wa Kizayuni wa Israel wameangamizwa huku wengine wengi wakijeruhiwa katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya harakati ya mukawama ya Hizbullah ya Lebanon. Duru za habari zinaarifu kuwa katika shambulio Hizbullah lililolenga eneo la kijeshi la Al-Marj karibu na mpaka wa Lebanon, wanajeshi wasiopungua wawili wa Israeli waliuliwa na wengine zaidi ya 15 kujeruhiwa. Aidha, katika mfululizo wa mashambulio ya Hizbullah kaskazini mwa ardhi ya Palestine zinazokaliwa kwa mabavu na Israel, mwanajeshi mmoja wa Israeli aliuawa na wengine zaidi ya wanane kujeruhiwa. Wakati huo huo, droni ya Hizbullah leo Alhamisi Septemba 19, 2024 zimelenga kambi ya kijeshi ya Israel huko Beitul Hila karibu na Kiryat Shmona. Askari kadhaa wa Kizayuni wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Kadhalika, eneo la Yara lililopo magharibi mwa Galilaya pia limeshambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani za Hizbullah na kuisababishia hasara kubwa Israel. Harakati ya Hizbullah ya Lebanoni imeapa kuendeleza mashambulizi yake dhidi ya utawala haramu wa Israel kwa ajili ya kuwatetea watu wa ukanda wa Gaza ambao wanaendelea kuuawa kikatili katika mauaji ya kimbari ya Israel, ikisisitiza kwamba ukatili wa hivi karibuni wa utawala huo ulioua watu kadhaa nchini Lebanon utaimarisha zaidi azma ya Hizbullah ya kuendeleza njia ya mapambano ya mukawama. Hizbullah imekuwa ikifanya mashambulizi karibu kila siku dhidi ya Israel ikiwa ni kuunga mkono na kuwatetea watu wa ukanda wa Gaza na mashambulizi makali ya Israel ambayo yamekuwa yakilenga ardhi ya Lebanon tangu kuanzishwa kwa vita vya mauaji ya kimbari katika ardhi ya Palestine. Wakati huo huo, taarifa iliyopatikana hii leo inasema Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepiga kura kwa wingi mkubwa kuitaka Israel kuondoka kwenye maeneo ya Palestine inayokaliwa ndani ya mwaka mmoja unaokuja. Baraza la Umoja wa Mataifa limeunga mkono kwa kiasi kikubwa azimio lililofungamanisha kisheria Palestine, linaitaka Israel kuondoka Gaza na maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Mataifa 43 yakiwemo Ujerumani yamejizuia kupiga kura kuhusu azimio lililowasilishwa katika hadhira kuu ya Umoja wa Mataifa yenye mataifa wanachama 193. Israeli yenyewe sambamba na Marekani zilipiga kura ya hapana dhidi ya rasimu ya azimio hilo pamoja na mataifa mengine 12, huku baadhi ya mataifa yakishindwa kupiga kura. Hivi ndivyo siasa za kijinga za kimataifa zinavyoonekana. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Israel, Oren Marmorstein, alisema kwenye mtandao wa X baada ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kupitisha maandishi ya azimio hilo kwa kura 124 dhidi ya kura 14 huku 43 zikijizuia. Alisema ni uamuzi potovu ambao umetenganishwa na ukweli, unahimiza ugaidi na unadhuru fursa ya amani. Haya ndio wanafikiri viongozi wa Israel kwamba wao wana haki ya kunyang'anya na kupora ardhi za Wafalastini, kuwaua na kuwafanyia lolote wanalotaka Na anayekwenda kinyume na fikra hizo anachukuliwa kuwa ni gaidi, badala ya kuwa wao ndio magaidi kwa kupora ardhi za watu na kuwaua, bali wale wanaotaka haki ndio wanaoitwa magaidi na wale wanaounga mkono haki ndio wanaoitwa magaidi. Kadhalika, zaidi ya viongozi 130 wa dunia wanatarajiwa kukutana wiki ijayo katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya migogoro ya kibinadamu inayoshuhudiwa katika maeneo tofauti kote duniani. Viongozi hao wataangazia pia masuala ya hali ya hewa pamoja na vita vya Mashariki ya Kati na Ulaya vinavyotishia kutanuka kutokana na kasi ndogo ya juhudi za kuimarisha na kumaliza migogoro hiyo. Vita vya Gaza, Ukraine na Sudan vitakuwa ndio mgogoro mikuu mitatu itakayopewa kipaumbele katika mkutano huo, huku wanadiplomasia na wachambuzi wakisema kuwa hawatarajii maendeleo yoyote kuelekea amani. Mkutano wa kila mwaka wa viongozi wa dunia huashiria kufunguliwa kwa kikao cha mwaka cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na mara nyingi huwa fursa ya kufanyika mikutano ya kidiplomasia. Huku mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ukitarajiwa kufanyika wiki ijayo, walimwengu wameendelea kukosa utendaji wa Umoja wa Mataifa na baraza lake la usalama kutokana na kushindwa kuipatia ufumbuzi migogoro mingi inayoshuhudiwa hivi sasa. Wachambuzi wa mambo wanasema Umoja wa Mataifa kimsingi umeshindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo na hivyo kuchangia kuendelea kushuhudiwa migogoro mbalimbali duniani. Aidha, undumilakuwili wa madola makubwa na hatua yao ya kuutumia Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama kwa ajili ya kufikia malengo yao inatarajiwa kuwa sababu kuu ya kushindwa kupatia ufumbuzi migogoro mingi ya vita iliyopo duniani. Wakati huo huo, ofisi ya kisiasa ya harakati ya Ansarullah ya Yemen imelaani vikali operesheni ya kigaidi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya harakati ya Hizbullah ya Lebanon na kuitaja kuwa ni jinai ya kivita. Siku ya Jumanne, Septemba 17, 2024, Walebanon wasiopungua 12 waliuliwa shahidi na wengine zaidi ya 3,000 walijeruhiwa kutokana na milipuko ya vifaa vya mawasiliano visivyotumia waya katika maeneo tofauti ya Lebanon, ambapo milipuko hiyo ilitekelezwa na utawala wa kigaidi wa Israel. Katika taarifa yake, ofisi ya kisiasa ya Ansarullah imelaani vikali operesheni ya utawala wa Kizayuni dhidi ya harakati ya Hizbullah iliyopelekea kuuawa shahidi watu kadhaa na kujeruhiwa idadi kubwa ya raia wa nchi hiyo. Imefafanuliwa katika taarifa ya Ansarullah ya Yemen na kuendeleza jinai za utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza na Lebanon kunafanyika katika kivuli cha uungaji mkono wa Marekani kwa utawala katili wa Israel katika ngazi zote. Ofisi ya kisiasa ya harakati ya Ansarullah imetangaza mshikamano kamili na wananchi wa Lebanon na kupinga jinai za utawala huo wa Kizayuni. Ansarullah imesema uchokozi wa utawala ghasibu wa Israel hautaweza kuzuia kuendelezwa njia za mapambano, mukawama na mhimili wa Quds tukufu na jihadi katika kuwaunga mkono wananchi wa Falastini na kudhamini kadhia yao ya haki huko Falastini. Wakati huo huo, jioni ya Alhamisi Septemba 19, 2024, mlipuko mipya ilitokea katika viungo vya kusini mwa Beirut na maeneo mengine ya Lebanon, sawa na ile iliyotokea siku ya Jumanne Septemba 17, 2024 kusini mwa nchi hiyo. Kadhalika, waziri wa mambo ya nje wa Misri amesema nchi hiyo haitokubali mabadiliko yoyote katika utaratibu wa usalama wa mpaka wake na Gaza uliokuwepo kabla ya vita na Israel na Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akiwa na mwenzake wa Misri Badr Abdelatty mjini Cairo Septemba 18 walitoa maelekezo hayo. Waziri wa mambo ya nje wa Misri Badri amesema nchi hiyo haitokubali mabadiliko yoyote katika utaratibu wa usalama wa mpaka wake na Gaza kabla ya vita kati ya Israel na Hamasi mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Usalama wa mpakani na iwapo Israeli itaendelea kuwabakiza wanajeshi wake kilomita 14 katika eneo lisilokuwa na vita la kivuko cha Philadelphia imekuwa suala muhimu katika mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kusitisha mgogoro wa Mashariki ya Kati na kuachia mateka wa Israeli wanaoendelea kuzuiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas. Wanajeshi wa Israeli waliingia katika kivuko cha Philadelphia mwezi Mei walipokuwa wanaendeleza operesheni yao ya kijeshi katika kuwasaka na kuwaua wananchi madhulumu wa Palestina na wasiokuwa na hatia. Misri ambayo ni mmoja wa wapatanishi katika mgogoro huo imesema Israeli ni lazima iwaondoe wanajeshi wake na uwepo wa Palestina ni lazima urejeshwe katika kivuko cha Rafa kati ya rasi ya Sinai na Gaza.
Kadhalika, habari za hivi punde kabisa zilizotokea majira ya alasiri leo hii Alhamisi Septemba 19, 2024 zinasema kuwa Wizara ya Afya ya Lebanon imesema kuwa idadi ya vifo imeongezeka kufikia watu 37 baada ya mfululizo wa milipuko ya vifaa mbalimbali vya mawasiliano. Picha mitandaoni zinaonyesha askari wa jeshi la Lebanon akiwa amesimama karibu na magari ya zima moto katika eneo la tukio la mlipuko kusini mwa Lebanon Septemba 18, 2024. Kwenye mkutano na waandishi wa habari katika mji mkuu Beirut, waziri wa afya Firas Abiad amesema idadi ya watu waliojeruhiwa imepanda kutoka 2800 hadi kufikia watu 3000 katika milipuko hiyo inayoaminika kutekelezwa na jeshi katili la Israel. Mamia ya vifaa vya kielektroniki vinavyotumiwa kwa ajili ya mawasiliano na wanamgambo wa Hizbullah viliripuka, ingawa Israel haijatangaza wazi kuhusika. Israel inalaumiwa na kundi hilo ambalo limeapa kulipiza kisasi. Haya ndio yaliyojiri katika muda wa siku mbili kuanzia tarehe 17 hadi leo 19 ambapo ni siku ya Alhamis. Muhimu kuliko yote ni kwamba Umoja wa Mataifa umekariri msimamo wake wa siku zote kwamba Israel inakalia isivyo halali maeneo ya Wafalastini na kuyabatiza jina kisha kuyaita Israel, na baada ya kufanya hivyo wanawafukuza Wafalastini ambao ndio wenye nchi yao, wanawaua, wanavunja majumba yao na kuwafanyia kila aina ya dhulma, huku wakiungwa mkono 100% na serikali ya Marekani. Na kama umesikia vyema katika taarifa hii, Marekani ni moja kati ya nchi zilizopiga kura kuzuia azimio lililopitishwa na Umoja wa Mataifa la kuitaka Israeli iondoke katika maeneo ya Palestine na kadhalika iondoke Gaza ambako tayari imekushaua watu zaidi ya 41,000 wasiokuwa na hatia na katika nchi yao wenyewe. Ni vizuri tukafahamu, ndugu zangu wote tunaosikiliza, kwamba Israel haikuwa nchi kabla ya mwaka 1948. Nchi hii imeundwa kwa mabavu ikiwa ni njia mojawapo ya kuchochea migogoro katika Mashariki ya Kati kwa faida ya Marekani ili waweze kufanya unyonyaji wao na kupora rasilimali katika nchi za Kiislamu. Ndio maana kuna taifa linaloitwa Israel, kama vile ambavyo baadhi ya watu wanasema ni taifa la Mungu, lakini sisi tunasema hili ni taifa la shetani, kwa sababu ni shetani tu ndio anayeweza kufanya mambo ambayo yanafanywa na Mayahudi kuwafanyia Wafalastini, kuwaua bila sababu, kuua watoto wachanga, kuua kina mama, kuua wazee, kuvunja makazi yao, ambayo yote ni mambo yanayokatazwa na Mungu. Hana mapenzi na watu ambao wamevuruga ama wanaasi amri alizozitoa Mungu. Mungu anakataza kuua watu, wao wanaua watu, alafu anatokeza mtu anasema kwamba hawa ndio taifa teule la Mungu, kwa hiyo wao wana ruhusa ya kuua kwa sababu yeye mwanaye hajauliwa, kwa sababu yeye hajapata athari za watu hawa ambao ni maluuni. Biblia inasema kwamba wamelaaniwa, waliua mitume wa Mwenyezi Mungu, na Korani pia inasema hivyo. Waislamu tuendelee na dua kila siku, na dunia vile vile inabadilika kwa sababu wengi waliokuwa wakiwaunga mkono Mayahudi wamebadilika, na sasa unasikia katika taarifa hii kwamba Umoja wa Mataifa nchi kadhaa takriban 143 zimeiunga mkono Palestine na nchi 14 tu ndizo zilizopiga kura ya kulipinga hilo azimio, na nchi zipatazo 43 zilikaa kimya ikiwemo Ujerumani bila kupiga kura upande wowote. Kwa hiyo hii ni dalili njema kwamba pamoja na kwamba wanauawa wa Palestine, lakini kheri yao imo ndani ya mapambano haya ili wapate taifa lao. Suratul Fil ni sura muhimu sana kwa kila Muislamu kuisoma. Hakikisha kwamba uhukosi hata Suratul Fil mara 3 au mara 7 kwa siku, ukiwaombea wa Palestine wapate ushindi na wapate haki yao, lakini vile vile ukimwomba Mwenyezi Mungu awafanyie kile alichowafanyia wale waliotaka kuvunja Kaaba, awafanyie na hawa Mayahudi wanaotaka kuvunja Masjid al-Aqsa kule Jerusalem. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.